Tumpokee ndugu mgombea, tumpokee kwa shangwe, nderemo, vigelegele. Tumsogee, tusogee, tusogee, tumpokee ndugu mgombea, anaingia sasa.
Lakini wananchi hawa wanakupenda sana, wako tayari kusikiliza unachotaka kuwaambia, lakini matumaini yao yapo kwako. Karibu sana uzungumze nao na uweze kuomba kura. Karibu sana.
Kijuju huyu mimi mwaka 2003 alikuwa mwenyekiti wangu wa CCM wilaya. Wakati anakuwa mwenyekiti wa CCM wilaya, Mafia kulikuwa kuna shule moja tu ya sekondari Kitomondo. Wakati anapita kuomba kula mwaka 2003 achaguliwe yeye awe mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya. Sisi kule kaskazini tulimuuliza, mzee, ukiwa wewe mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya utatufanyia nini? Wandagoni, Wabaleni, Wabweni, wa wapi wanateseka, utatufanyia nini? Akasema, mimi mtaponichagua kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya nitajenga, nitapambana kuhakikisha tunajenga sekondari kaskazini hata kwa miti. Mheshimiwa Kijuju alitoa pesa zake milioni 3 akanunua miti sekondari ile ya Kilongwe, tukaanza kujenga umoja wa vijana. Na tuliweza kulala kambi pale zaidi ya mwezi mmoja tunajenga ile sekondari. Sekondari ile ya Kilongwe, mwanzilishi Mheshimiwa Kijuju huyu hapa.
Hongera kwake, hongera, piga makofi mengi kwa Kijuju.
Alafu anakuja mtu yeye kila siku kazi yake kugombea, akigombea kata nyingine akikosa anahama anaenda kata nyingine, nayo akifika anasema yeye mkimpa diwani tu anaenda kuuza shule zote zilizojengwa kwenye kata hii. CCM oye!
We
Sasa mtu huyu anasema akichaguliwa tarehe 29 anaenda kuuza shule zote zilizojengwa kwenye kata hii ndani ya miaka 5. Sisi watoto wetu tunataka tukasome wapi?
hakuna
Alafu yeye ana nyimbo anaimba kwamba konda chizi sijui nani mwehu, konda na yeye nani chizi.
yeye.
CCM oye!
Oye,
Wana Kilindoni, tusende kufanya makosa tarehe 29, twendeni tukampe kura Kijuju. Kijuju anaweza. Matunda haya leo tunayosimama hapa ni yeye. Bila ya yeye sisi tusingeweza, kwa kuwa yupo pale mwenyekiti wetu mstaafu. Sisi kipindi hiko ndo tulikuwa baraza lake la vijana la wilaya. Mpeni kula, twende akatuelekeze halmashauri. Na ninawaambia hakuna mtu ambaye atakayejuta.
amepata, amepata.
Baada ya hapo, muda ni mchache, nashukuru.